Jinsi ya kutumia kanuni ya accumulative advantage ili kutimiza ndoto yako. Wataalamu wa mambo ya ekolojia walifanya utafiti kugundua aina ya miti iliyoko kwenye msitu mkubwa duniani, msitu wa Amazon. Walipochunguza waligundua kuwa kuna miti species takriban 16,000 ya aina tofauti tofauti. Hata hivyo, waligundua kuwa kuna aina 227 ya miti hiyo ambayo imechukua nafasi kubwa ya msitu wote. Takriban nusu ya msitu yote imechukuliwa na miti hiyo. Kwa maneno mengine, asilimia 1.4 ya aina yote ya miti ndio imejaza msitu kwa asilimia 50. Swali likawa, ni nini kimeifanya miti hii kuwa na uwezo wa kukua kwa wingi na kwa kasi kuliko miti mingine? Walipochunguza wakagundua kuwa aina hizi za miti zilizojaza misitu kwa wingi huwa zinapoanza kukua zinakuwa kwa kasi kuliko miti mingine. Hii hufanya miti hii ipate jua zaidi na kunyonya virutubisho na maji ardhini kuliko ile mingine. Baada ya muda huwa inakuwa na nguvu na inafanya ile mingine iwe dhaifu na ishindwe kufanya kazi vizuri. Hii ndio inaitwa kanuni ya accumulative advantage, ambayo kwenye maisha ya wanadamu pia inafanya kazi. Ili kufanikiwa zaidi, ni lazima uwe unafanya kitu cha ziada kuliko wengine. Ni lazima uwe unaweka bidii kuliko mtu wa wastani, uwekeze ubunifu kuliko ilivyozoeleka, ujitoe zaidi wakati wengine wanasema wamechoka na kadhalika. Kitaalamu wanasema ukiweza kila siku kuwekeza angalau kufanya 1% zaidi ya mtu wa kawaida, baada ya muda mfupi utakuwa umefika mbali sana. Kuanzia leo, anza kutumia kanuni ya cumulative advantage kama mbinu ya kutimiza ndoto yako. Je, unapanga kuitumia kwa namna gani? Kumbuka, ndoto yako inawezekana. See you at the top.